Mwezi uliopita Biden aliweka lengo la kuwapatia chanjo asilimia 70 ya Wamarekani watu wazima ifikapo siku ya sikukuu ya Uhuru. Huku Julai 4 ikiwa inakaribia haraka, White House inakiri kwamba lengo la Biden limekuwa pungufu kidogo, lakini si kwa idadi kubwa. Mpaka Jumatano, asilimia 65.6 ya Wamarekani walio na umri wa miaka 18 na kwenda juu walikuwa wamepatiwa walau dozi moja ya chanjo, kwa mujibu wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa. Idadi inatarajiwa kuwa zaidi ya asilimia 67 ifikapo Julai 4. Wakati huo huo, White House na Rais Biden hawapunguzi nguvu katika juhudi zao za chanjo.
Here's the deal. For all the progress we made as a country, hospitalizations and deaths are down drastically in places where people are getting vaccinated.
Lakini haya hapa makubaliano. Kwa maendeleo yote haya yaliyopatikana katika nchi, watu wanaolazwa hospitali na vifo vinatokea vimeshuka kwa kiwango kikubwa katika sehemu ambako watu wanapatiwa chanjo.
The data couldn't be clearer. If you're vaccinated, you're safe. You are still at risk of getting seriously ill or dying if you, in fact, have not been vaccinated.
Data zinaonyesha wazi wazi kama ukipatiwa chanjo uko salama, bado uko katika hatari ya kuwa mgonjwa mahututi au kufa kama hujapatiwa chanjo.
That's just a fact. And this new dangerous variant continues to emerge. It's now the most common variant in America and here.
Huo ndio ukweli.
And unvaccinated people are incredibly vulnerable.
Biden ameonya kuhusu kirusi kipya cha Delta ambacho kimegunduliwa kwa mara ya kwanza nchini India na kimeingia nchini Marekani, akisema kinaambukiza kwa urahisi zaidi, ni hatari sana na hasa kwa vijana wadogo. Lakini amesihi kwa njia bora ya kujilinda dhidi ya virusi na virusi vipya ni kupatiwa chanjo kamili. Kama umechanjwa inafanya kazi, ni bure, ni salama, ni rahisi.
More easily transmittable, this Delta variant, potentially deadly, and especially dangerous for young people.
Vinaambukiza kwa urahisi zaidi hivi virusi vya Delta vinasababisha vifo na hasa hatari kubwa ipo kwa vijana.
He said it's the greatest threat to our fight to beat COVID-19.
Ni tishio kubwa kwa mapambano yetu dhidi ya COVID-19.
The good news is we have a solution.
Habari nzuri ni kuwa tuna suluhisho.
The science is clear.
Sayansi iko wazi.
The best way to protect yourself against the virus and its variants is to be fully vaccinated.
Njia bora ya kutulinda dhidi ya virusi ni kupata chanjo. Kama ikifanya kazi, ni bure, ni salama, ni salama, ni rahisi, ni mwafaka.
It works. It's free. It's safe. It's easy. It's convenient.
Biden pia amewasukuma Wamarekani kutuma ujumbe kwa dunia kuhusu viwango vya chanjo.
And the rest of the world is looking at us.
Dunia inatuangalia.
The rest of the world is wondering whether or not can we really lead the world again.
Dunia ina wasiwasi iwapo kama tunaweza kuiongoza dunia tena au la. Miaka 4 iliyopita ilikuwa mibaya kwa uongozi wetu kwenye dunia.
The last 4 years have been devastating to our leadership around the world. I'm not making it, but it's true.
Situngi, ni kweli. Tunaongoza vyema zaidi, unaongoza kwa mfano.
But here's the way we lead. Like you always lead. Those who lead better than I and others.
Marekani sasa inashuhudia kiwango cha juu cha usafiri wa anga tangu janga lilipoanza, na shule, biashara na migahawa imeanza kufunguliwa tena. Kusherehekea kuanza tena kwa maisha kabla ya janga kuingia, Biden anatazamia siku ya sikukuu ya Julai 4 kama ndio uhuru katika kipindi cha majira ya joto. Kwa Wamarekani wengi, lengo la kufunguliwa tena kwa shughuli lilikuwa mwezi uliopita katika sikukuu ya Memorial Day, baada ya kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa kulegeza masharti ya kuvaa barakoa kwa wale ambao wamepatiwa chanjo kamili, na kwenye majimbo nako masharti mengine pia yalilegezwa. Hivi sasa maafisa wanasema Julai 4 itakuwa kama ndiyo siku rasmi ya kuanza awamu mpya ya jibu kwa janga hapa Marekani. Serikali kuu inatazamia kufungua ukurasa mpya kuhusu mzozo wa ndani wa afya ya umma na kulenga kwenye kufufua uchumi na shughuli za kijamii ndani na kutoa msaada wa chanjo kote ulimwenguni. Khadija Riami, VOA, Washington.